Kwa mara kwanza tulipata mkopo kwa ajili ya kuzalisha chumvi, na chumvi tumezalisha, na sasa hivi tumeweka kwenye ghala ambalo la zamani, lakini tuliomba mkopo tena kwa ajili ya kutengeneza ghala lingine jipya ambalo linaweza kuhifadhi chumvi kwa muda mrefu bila kuathirika, kwa sababu chumvi ghala la zamani lilikuwa la makuti. Sasa hivi tumeweka ghala la tofali ambalo la kudumu, na uendelezo wa kujenga hilo ghala lipo katika hatua ya nani ya lita, maana tunaenda kwenye kuwezeka hiyo ghala. Sasa hivi tukishapata hilo ghala, malengo makubwa ni kutafuta soko la uhakika, na hilo soko linapatikana kutokana na kuzalisha chumvi ambayo sasa hivi inatakiwa itengenezwe kwenye, yaani izalishwe chumvi. Chumvi ndio tunazalisha ya mawe, lakini chumvi ya mawe haina hela, hata kama ukafanya hela yake inakuwa ni ndogo.
Lakini kikundi hiki kinatoa ajira kwa mfano kuna vijana 10 ambao wanashughulika kwenye shughuli za cooperate, yani kuanzia kule kwenye mashine, kwenye kukoroga maji.
Kuleta
Vile vile licha vijana 10 kuna kina mama vile vile 10 vile vile wanashughulika kwenye ajira hizi.
takriban wangapi?
Yani mpaka msimu unaanza mpaka unaishia.
Kwa hiyo jumla msimu unapoanza mpaka unapoishia mnakuwa mmewaajiri watu wangapi wanapata ajira kwenye kiwanda hiki?
Kuna wale wa permanent lakini sio ajira za kudumu. Wako watu 20.
Ndio hao ndio ajira nazo.
Alafu tunatoa ajira tena kwenye kipindi cha mavuno kile tunatoa ajira karibu akina mama 100.
Kwa zaidi ya watu 150 kiwanda kinatoa ajira.
Kinatoa ajira. Na wakati kwa mfano tukibahatika kupata mteja na tunatoa ajira kwa vijana karibu 50.
Vijana wanne vile. Takriban watu 200. Kwa hiyo kikundi kinatoa ajira kubwa sana.
Kinatoa ajira kubwa sana.
Hongera sana.
Kwa mfano kwenye ajira ya kina mama hapa, mama akizama kuvuna chumvi hiyo kwa muda wa siku 3 ana takriban pesa 150,000, 120,000 anaondoka nazo.
Anaondoka nazo?
Tulipewa mkopo milioni 38. Ndio mkopo ambao tumepewa.
Uzalishaji wenu mlivyofanya wateja wenu na
Uzalishaji wetu tunaendelea kuzalisha, lakini tuna changamoto, hatujaanza kupata wateja bado. Kwa hiyo tuna changamoto ya bidhaa zetu kupeleka sokoni. Pia tuna changamoto ya usafirishaji pale ambapo mteja kama atatoka Tandahimba au Newala, jinsi ya kumfikia mteja. Tuna changamoto ambazo tulizokuwa nazo.
Kwa jumla masoko mjapata.
Bado masoko hatujapata bado.
Kwa hata kile mlichozalisha kiko store.
Ziko store.
Hamjaanza kuuza hata kidogo.
Tumeanza kuuza kidogo katoni 8 ndio ambazo tumeanza kuuza ndani hapa hapa Nanyamba.
Ndugu wanahabari, kama mnavyoona kwamba toka tarehe 18 tupo katika ziara na leo tuko wilaya ya 5, wilaya ya Mtwara DC. Na tumeanza na Mtwara DC kukagua miradi ya maendeleo. Lakini pia tukiwa Mtwara DC tumeangalia kiwanda cha kutengeneza sabuni na mafuta ambacho kinatokana na bidhaa inaitwa mwani. Kwanza nipongeze halmashauri ya Mtwara DC kwa sababu lengo la Chama cha Mapinduzi sio tu kutoa mikopo ya midogo midogo, hapana, ni kutoa mikopo kama vile walivyotoa pale Mtwara DC milioni 27 ambazo wale kina mama wameanzisha ule mradi mkubwa sana ambao nimeshauri kwamba afisa maendeleo ile wilaya, mkurugenzi, lakini pia nimewataka watu wa SIDO kesho wafike katika majumuisho, waende pale wakaendelee kutoa elimu ni namna gani watazalisha zile sabuni na mafuta yale ya kupaka. Miradi ile ndio tunahitaji kwamba imetengeneza ajira. Lakini tulipotoka pale tulienda kukagua kiwanda kikubwa kabisa cha kutengeneza kuvuna chumvi pale Mndumbwe. Ukiangalia uvunaji ule ni mkubwa, lakini wale watu wanakosa soko. Chumvi mzuri yenye madini joto. Nimewashauri pia serikali ya wilaya ya Mtwara, lakini pia nimewashauri afisa maendeleo ambaye ndio anasimamia ile mikopo. Wametoa mkopo mzuri, waongeza ghala kubwa pale ya kuweka zaidi ya tani 20 za chumvi. Lakini lengo la serikali hii kuona kwamba vijana au Watanzania wananufaika na hii mikopo. Ukiangalia pale kwa maelezo ya kile kikundi kwamba wanatoa ajira ya watu zaidi ya 200 kina mama ambao wanavuna chumvi na kupeki na kufanya vitu vingine. Ajira ile ni kubwa sana. Kama kweli serikali ya mkoa kupitia hizi wilaya itakuwa tumejikita katika kusimamia vile vikundi, itakuwa vikundi bora sana na pia watanufaika vitu vingi. Lakini tulipokuja halmashauri ya Nanyamba tumeona hiki kiwanda cha kutengeneza chaki. Nimetoa wito kwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Nanyamba, shule zake peke yake ni soko katika hii chaki. Kwa hiyo waanze wao kununua hii chaki, watafuata wilaya Tandahimba, Masasi na wilaya zingine. Ukiangalia mkoa wa Mtwara kuna kiwanda kikubwa cha kutengeneza chaki ni hiki cha Nanyamba. Kwa hiyo nimetoa wito kwamba kama wameweza kutoa milioni 30 na kitu, Na kiwanda kizuri cha kutengeneza chaki, lakini pia wamepanua ajira kwa vijana, lakini wao wenyewe chanzo cha soko na wilaya zingine ziwe soko. Na nitoe wito katika wilaya zingine kwamba kitendo hiko kilichofanya Mtwara DC na Nanyamba, na wao waendelee kupanua miradi mikubwa kwa vikundi vya vijana, akina mama na watu wenye mahitaji maalum, ili tuweze kupanua ajira kubwa, ili serikali ya awamu ya sita ya mama yetu Samia Suluhu Hassan malengo yake ni kuona Mtanzania yote ananufaika na kodi ambayo inatozwa Mtanzania na inarudi kwake katika maendeleo.
Muhimu cha kwanza ni kwamba hivi vikundi ni kati ya vikundi ambavyo tunavipa mikopo. Mojawapo kama mlichokiona kile cha tulichokiona wakati wa Mwenge, kile cha matofali, hiki ni kingine. Tumewakopesha shilingi milioni 38 kwa ajili ya uzalishaji, wale vijana wako 10. Lengo hasa ni kuwainua vijana katika uzalishaji na kuendeleza viwanda kama mnavyojua kwamba sasa hivi ni sera ya viwanda. Lakini kikubwa ni kwamba changamoto, of course wamesema changamoto ya masoko, lakini hiyo changamoto ya masoko sio ya muda mrefu kwa sababu tayari hizi chaki tunazozalisha sisi zina wateja ambao kuna shule, kuna taasisi mbalimbali, kuna shule za sekondari, kuna shule za msingi ambazo ziko ndani ya Nanyamba. Lakini ukiangalia hichi kiwanda kwa hawa na kikundi kwa mkoa wetu wa Mtwara bado ni viwanda vichache. Kwa hiyo bado soko linaweza kwenda nje hata ya halmashauri ya Nanyamba. Kwa hiyo tunategemea ufanisi wake na tija yake itaonekana. Na vikundi vina tija kwa sababu kwanza vinawapunguzia vijana kutozurura zurura ovyo, lakini zinawapa tunasema knowledge skills, uelewa, ujuzi kwa ajili ya uzalishaji, kwa sababu hivi ni viwanda vya uzalishaji. Tumeanza sasa hivi hichi kiwanda, lakini tunategemea kitakuwa baadaye, tutafika hata hatua ya kuzalisha vitu kama gypsum au mikanda ya gypsum. Kwa hiyo tija yake ni kubwa sana, na kwa sababu wako 10, baada ya uzalishaji kuwa mkubwa wataingia sasa hata kuiona ile faida ya uzalishaji wa hivi viwanda.